Vichache. Kwa andaa viatu, andaa nguo, cheki gari lako vizuri kama ina mafuta, sio kaamka asubuhi nani nchi haifanyi kazi. Kama kuna mvua andaa mwamvuli, kwa usije ukawa disappointed asubuhi. Anza na amsha amsha. Unakuja hapa maombi yameanza hujajiandaa. Ukiambiwa omba sasa unasema robo saa unatafuta pesa ya kuomba. Sawa eh? Ikiwezekana kabisa nyoosha nguo zako usiku. Maji kama unapenda kuwa smart, unaamka asubuhi TANESCO wamebeba. Unapiga tu unasikia ping, ting, basi imekubali. Nini? Umeme umekatika na nguo yako iliyoipanga. Ile ambayo unataka iwe na upanga mahali ukate. Umeanza kunyoosha tu, umeme huo TANESCO amebeba. Unafanyaje hapo? Lakini kama ungenyoosha usiku, unajua zamani kwa sababu ya ile kupenda kusoma, yaani ulikuwa kama unafungua shule kesho unanyoosha nguo usiku. Kuna wakati pasi ilikuwa ikizungua, unachukua unalaza chini ya kitanda, unakunja hivi, unalalia, unahakikisha kabisa umelalia vizuri. Asubuhi inaamka imenyooka. Mimi nilikuwa najiandaa kwenda shule kiasi kwamba nilikuwa naweka viatu vyangu kitandani, hasa nilipoingia darasa. Nilikuwa nanunua viatu inaitwa Maradona na nyingine inaitwa DH, dingi hana uwezo. Je, wengine hamkumbuki? Unachukua DH yako pale, umeiweka vizuri. Kesho ukitembea kama mbingu na dunia vyote ni mali yako. Unawahi shule. Unafika, angalia siku ya kufungua shule, saa 1 ndio namba, saa 12 tuko wazee wa mji. Tumewahi. Tumekuja kutakasa nchi. Tuko hapo. Kwa nini? You value the first day of your school. Unapata kabisa muda wa kukunja shati lako, unaweka na mazigizaga, mabox, mabox, mabox. Siku hizi nyie hamna mwezi kufanya mambo. Vijana siku hizi wavivu kweli kweli. Sio kama wenzetu. Unaweka mabox, unaweka mabox, unaweka mabox. Ukifua nguo, nguo ni nyeupe lakini unaongezea na blue. Uchafu tu. Unaona? Unaamka asubuhi na njumu zako, mwenge huo mwenge, mbio mbio, mwenge tunaukimbiza mbio mbio, kama jeshini vile. Kwa andaa kila kitu. Ukiwa kama jambo unalivalue, unataka kupata benefit kwenye hilo jambo, unaangalia unavyojiandaa. Siku zote angalia. Mtu kama umeambiwa kesho una safari ya kwenda Ulaya, maandalizi yake sasa. Unajua usiku wa ulali. Wameandika kufika airport masaa 3 kabla. Unafika masaa 5, unaenda kulala kwenye benchi pale, unasubiria, unaangalia ndege haiondoki. Ndege haiondoki. You don't want to miss. Okay. Sisi huwa tunachelewa ibadani. Hivi ni wangapi wanachelewa mabasi ya kwenda mikoani? Okay. Hata kama mtu safari ya biashara zake ni za kuzunguka kwenda mikoani, utakuta mwaka mzima kama amechelewa basi labda ni mara moja na anakuwa amepitiwa na usingizi. Umesikia eh? Okay. Wangapi tangu waanze kusafiri hawajawahi kuachwa na basi? Hawajawahi kuachwa. Okay, shuka. Maana wengine wote mmeachwa. Okay, wangapi wameachwa mara moja? Mimi nimeachwa mara moja. Basi la kwenda Mbeya. Mmoja ameachwa mbili. Kumbe okay. Sijasema ndege maana tutalia hapa ile zilizopotea. Twende tu kwenye basi kwanza. Umeona umewahi kuachwa eh? Mara ngapi? Mara chache sana. Kwa kama Jumapili ingekuwa na basi la kwenda mbinguni linaondoka saa 3 kamili, leo hii Jumapili wangeondoka watu wasiozidi 20. Wengine wote kwenye ziwa la moto liwakalo kiberiti. Treni ya kwenda mbinguni imeondoka na hamfanya nini? Hamkuwepo. Kwa nini? Kwa sababu you don't want to miss anything. Maelezo ya mtumishi kwenye session ya kwanza na maombi yaliyoongoza ya kwanza yalikuwa ya msingi sana. Ila tuliokuja saa 4 hatukusikia. Maana yake tulikuwa kwenye ibada lakini hatukuwa kwenye full service. Umeelewa eh? Hatukuwa kwenye full service. Okay, sababu basi iliyokufanya ukose hayana msingi Wowote. Ni umeamka ukageukia upande huu, ukaangalia jua, ukasema ngoja nilale kidogo, ukageukia upande huu, ukaamka, ukaenda kuoga, ukapiga mswaki, ukacheza cheza kidogo, muda unazidi kwenda. Ndio akasema, "Hey, by the way, somo linaanza saa ngapi? Saa 4. Sitaki kumkuta apostle ambaye nini? Amesimama." Kwamba huko kuomba maana yake nini? Kwa hiyo weka vitu vyako nini? Sawa. Kwa hiyo ya kutengeneza punctuality. Kwa hiyo andaa vitu vyako vingine vizuri vyote ambavyo vinahitajika. Andaa. Na ngoja niseme kwenye kuandaa nguo, andaa your best clothes. Okay. Kama best yako ana sherehe ya harusi, unavaaje? Avaa vizuri. Si ndio eh? You don't want to destroy the image ya best yako. Sema yule rafiki yangu. Okay, na Yesu? Yaani siku hiyo ndo unavaa rafu kuja kanisani. Kama vile unaenda kwenye vita vya majimaji. Okay. Kuvaa rafu ni tofauti eh? Unaweza ukavaa casual kama umependeza. Unaweza tofauti eh? Usije ukachukua kuvaa rafu labda ni kuvaa t-shirt na jeans. No, t-shirt na jeans inalipa. Kuna namna ukivaa inakaa. Hawa mjui hiyo. Kuna namna ukipangilia nguo zinakaa. Kuna tofauti ya kuvaa na kuvaa. Hivi nafundisha nini leo jamani? Namna ya kujiandaa. Kuna namna unaweza kupangilia nguo zikakaa. Bwana asifiwe. Tumeelewana eh? Basi una kiatu chako unachokipenda, kisafishe, kipendeze. Kila mtu anajiangalia amevaaje. Jiangalie vizuri. Siogope, haleluya. Jiangalie vizuri, si dhambi, jiangalie vizuri. Sema yeah, fanya assessment. Take the best shot. Umeelewa ndugu zangu? Take the best shot. Unampokea mtu pale anasema, "Wewe ni Asha?" Sema, "Eh, mimi ni Asha." Naomba nitafutie kiongozi wa kanisa tafadhali. Sasa mimi ndio kiongozi wa kanisa. Wewe ni nani? Bwana asifiwe. Yeah, ni spiritual activity lakini watu wanaangalia macho hivi. Unajua lengo la haya macho eh? Wanaangalia. Ndio maana kwenye kuoa huwa watumishi tunawadanganya. Tunawaambiaje watu? Usiangalie umbo, angalia nini? Roho. Baada ya roho na umbo linakuja. Usahau. Yeye mwenyewe mtumishi kaoa kisu. Lakini anavyowaambia sasa, yeye mwenyewe ameona hii ndio my best choice. The most beautiful woman in the world kwake. Lakini usiangalie Hata kama kila mtu ana uzuri wake kweli, ila kila mtu kuna namna, ngoja niwaambie ukweli. Kuna namna, hakunaga mtu mbaya. Kuna watu wanaojiweka vibaya hata kama hujasikia poa watu. Hamunaga mtu mbaya. Kuna watu wanaojiweka nini? Vibaya. Na ndio maana kuna mtu akiwa kwenye mazingira fulani kapepewa maisha, sop ameweka kucha vizuri, amependeza. Sasa wewe ni nani? Kweli maisha yamekukubali. Maisha hayajamkubali. Ameanza kujifunza kuoga vizuri, amejua kupakilia nani, amejua kuna nini, amejua. Anapiga mswaki asubuhi, mchana, jioni. Kapiga na unyunyu kidogo. Ili akinyanyua mkono tunakuabudu, basi mtu anajibu hivi, Bwana tunakuabudu mwenyewe. Ukishusha ndo anasimama, hakuna kama we. Kwani unyunyu ni shilingi ngapi, mtumishi wa Bwana? Unyunyu hata buku unapatikana ujue. Namaanisha nini? Pendeza Bwana, si ndio eh? Sio unakuwa mlokole, unakuwa local. Pendeza. Pendeza tu, si ndio eh? Pendeza. Mke wangu amenisaidia sana. Mimi kwa navaa rafu, navaa t-shirt kama imenivaa. Nasema Bwana asifiwe, asema hem kwanza akusaidie huyo Bwana wewe kwanza. Uhitaji kuwa fashion designer kupendeza. Akisha tu nguo imekaa kwenye mwili wako, si ndio eh? Yeah. Kaa kwenye mwili wako. Hakuna mtu mwenye sura mbaya, kuna watu ambao hawajitunzi. Basi. Basi.
Niseme au niache? Sasa mtumishi, usiendelee, ushanikwaza mara tatu. Ukinikwaza mara ya nne natupa jiwe. Kwa vaa pendeza tu, take the best shot. Jumapili huu ndio uwanja wetu. Hatuna club. Wangapi wanaenda club hapa? Hatuna club. Si ndio eh? Hatuna mahali ambapo tunaenda tunafurahi habari za baba yetu, tunasikiliza, tunaomba, tunanena kwa lugha, tunafurahi, lakini tupendeze. Sasa nguo zako hizo nzuri unaficha kwa ajili ya sikukuu ya Disemba. Vipi wewe? Mtu ana nguo zake nzuri, atavaa Disemba, tumia hela zije ununue zingine. Unanunua nguo ya Disemba, urudie Disemba. Ah, sister, bro, Disemba mpaka Disemba, hauna muujiza hapo kati. Ah, mwamini Mungu Bwana. Mtumishi wa Bwana, mwamini Mungu Bwana. Hebu katoe nguo kwenye kabati Bwana. Nguo imekaa imependeza pale, suti nzuri kama ile ya Tuntufi. Imekaa, lakini anavaa Pasaka, anavaa Sabasaba, anavaa. Nimetoa mfano tu jamani. Tunaona tu pale ambapo kuna nini? Yesu amefufuka, nguo inafufuka. Nguo inasema asante Yesu amefufuka. Kwa nini nguo zako nzuri zitapata fungus kabatini? Na shida ya nguo ukiacha kabatini sana, zitapata nini? Fungus. Siku ikianza kuvaa zinafanya nini? Zinaanza kukatika. Hata kiatu. Kiatu nasema siku harusi ikitokea ndo navaa. Ndo amekataa kuolewa sasa mtu. Unapoitoa kabatini ndio inafanya nini? Inazidi kuendelea kutumika. Lakini unaiacha, anayetumia anaitwa nani? Fungus. Naongea na mtu hapa eh? Hiyo ni roho asema. Yeah. Sisi ni watu wa rohoni wenye miili ya dunia bado. Hatujapewa miili mipya. Na hii inahitaji utunzaji. Umesikia nilichokisema? Umesikia nilichokisema? Appear smart. Hallelujah. Nasema mwamini ni mtu smart. Unakuwa smart kwenye kila eneo, smart kwenye mahusiano, smart kwenye ufanyaji wa vitu vyako. In fact, mimi nimegundua kitu kimoja. Namna unavyovaa inaweza kuaffect mpaka maneno utakayosema. Hivi unajua ukivaa vizuri alafu unajua umevaa vizuri. Wewe hujui. Jaribu uone. Ukiwa umependeza, ukipewa kuongoza maombi, kuna namna, kuna vibe linakuwepo tu. Lakini ukijua ya kwamba hii shati limekaa hivi, wewe inakudemoralize kwenye kuongea. Wewe vaa vizuri tu. Vaa vizuri tu. Sio mbaya, si ndio eh? Sio mbaya. So, mimi nina roho mpya ndani yangu. Mwili utajiju. Hallelujah. Kwa jiandae, you can be very casual. Mimi pia napenda kuwa casual. Casual kabisa. Lakini you can be casual and smart. Si ndio eh? Yeah. Unaweza kupigilia. Ndio maana wewe na kioo, mtumishi wa Bwana, wale vijana wenzangu single. Wewe na kioo pale ndani. Kama hajatokea utembee kidogo hivi, ucheki, yeah. Pose za kutembea. Sio na tembea hivi. Bwana asifiwe mtumishi wa Bwana. Leo ndio leo. Kweli kabisa. Bwana asifiwe mtumishi wa Bwana. Umeleta mchango? Kama unaleta mchango wewe mwenyewe. Hivi unajua hata maneno unavyoongea, you have to be smart every day. Hivi fikiria tofauti, anasema hivi, nakupenda sana. Alafu kwani juu nakupenda ati? Ni neno lile lile unazungumza. Taarifa ile unatambia, lakini namna unavyoisema. Umeelewa ninachomaanisha eh? Umeelewa ninachomaanisha eh? Hii nyingine ni ugomvi. Hii nyingine ni ugomvi. Kwa sababu umeokoka huwezi hata tena kuwa romantic. Kwani wewe unakupenda ati hujui? Hujui. Yesu alikufa kwa ajili yetu. Eh? Hujui alikufa. Amenipa nakupenda hata kama sio sema nakupenda. Haya. Hongera kwa kuokoka. Kwa hiyo vaa pendeza, usiwe ovyo, usiwe ovyo. Actually pigilia anaenda kwenye mkutano wa heshima, si ndio eh? Yeah.